Basi pia niweze kupata kiwanja chako, unikatie kiwanja chako cha nyuma na mimi nipate kujenga nyumba hata ya chumba moja, basi iweze kunisaidia.
Uleta kashiwanja chana chako numa.
Eh,
Kiwanja changu mimi cha nyuma
ndo maana yake.
nikupe wewe ujenge. Uichanganya kanyanda. Hapo umeshajichanganya.
Eti mume wangu, basi mpe tu akajenge.
Naholea mpaka na wewe. Unasemaje wewe?
Ushaanza kuongea tena.
Hivi wewe unajua kiwanja cha nyuma ninavyokisamini? Yaani mimi tu hata mtu akiwa anakatiza yani kwenye kiwanja kile, kusema ukweli, yani nitapambana naye kwa njia yoyote ile. Kuna viwanja kibao tu. Sikiza kijana, nitakupa kiwanja cha bondeni kule, utajenga na utafanya makazi na mkeo tena. Yani kile mimi kile nitakupa bure.
Subiri nikaandae chakula kwanza.
Lola koshe shemeji wa kwalija. Hey, angalia huko.
Mdogo wangu Sheila,
Abe,
nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikueleze.
jambo gani?
Jambo mzuri tu.
Tumwambie. Mbona unachelewesha wakati kitu chenyewe ni kizuri?
Ushaanza. Haya, mwambie wewe basi.
Mimi kinaniwasha bana.
Mshaanza tena kulumbana nyinyi. Nyie nani? Mna vituko.
Ah, shemeji. Kwanza samani tumekutoa kwenye majukumu yako, lakini kuna kitu kizuri ambacho tunatamani tukuelezee ili na wewe na imani utakifurahia.
Kitu gani?
Leo bana tulipata muda mimi na mke wangu tukakaa na huyu kijana Muunguja.
Huyu kijana mnaoishi naye hapa ndani.
Ya. Kwa hiyo tulivyokaa naye katika kupiga stori, basi ilifikia hatua akatuambia, jamani kaka, shemeji, mimi nilikuwa naomba mnisaidie kitu kimoja. Sasa hivi mimi ni mtu mzima na mazingira ya kijijini hapa hivi nimeshayapenda. Kwa hiyo naomba mnisaidie nipate na mke ili niweze kufanya familia yangu, niwe na maisha yangu kijijini hapa. Unaona? Sasa mimi nikaona sio vibaya, ni jambo la heri.
Mdogo wangu, bahati hiyo imekuangukia.
Ushauri wangu wa mwisho shemeji, ambao naomba usikilize kwa makini, maana ndio hivyo, yeye ni mgeni hapa kijijini. Kwa hiyo naomba sana support yako, ukamsapoti, mkashikamane. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nimewaeleweni jamani, nimewaelewa vizuri tu. Kwa sasa hivi jamani, naomba ruksa yenu niende nyumbani.
Sawa, karibu.
Ila usiwaze, karibu kabisa hapa nyumbani.
Msalimie mama.
Ya. Shida yake unakwai.
Ah, shemu huyo.
Ah, poa.
Ah, vipi bi mkubwa pale?
Ah, bi mkubwa ameenda shambani. Si unajua.
Ah, hapo afadhali sasa. Bwana, mimi nimekuja hapa. Kuna mazingira mimi mwenyewe siyaelewi. Sasa nikaona nije kwanza nikuelekeze ili nijue kuna nini kinaendelea. Ah, kitu ambacho mimi kimenileta hapa bana. Nimekaa huko mimi feeling zangu sielewi. Yaani kichwa changu kinavokaa kaa, yaani kama kinaenda lesi mazagala mazegele hivi sawa. Hivi rafiki yako Sheila na matatizo gani?
Kuhusu nini?
Ah, na at least kama siku 4 hivi mpaka leo. Sina contact zake. Yani sina taarifa yoyote ambayo inamhusu yeye. Sijawahi kuonana naye.
Afu isitoshe mimi ananichanganya changanya tu, yani kichwa changu anakipelekesha pelekesha hivi kama fuso ambalo limejaa mzigo. Sawa. Sasa mimi nikasema labda ngoja nimfuate rafiki yake kwa sababu wale wote akili zao moja. Huenda kuna chochote ambacho anakielewa. Na kama labda amepata mtu mwingine labda kijijini hapa, basi hata angesema, au kama kuna changamoto yoyote basi angeniambia, kuliko hivi amekaa amekuwa busy, hakuna chochote ambacho kinaendelea, mimi sielewi. Kuna tatizo gani kwani?
Siku ya mwisho mimi na yeye kuonana tulifuatana wote tukaenda Kisimani, tukarudi, mimi nikamwacha kwao, mimi nikaja kwetu. Hadi leo hii sijaonana naye. Hivi hapa nikiwa nafunga nyumba hii niende huko.
Basi kama ni hivyo hakuna shida. Kama unaelekea hivi, mimi nadhani umuhimu ni kwamba wewe tu umwelekeze na muulize kama kuna changamoto yoyote basi aniambie.
Ah, usijali kwa hilo tu, nitaenda kumwelekeza, si yule mwenyewe tu. Inawezekana naweza kaumwa.
Jitahidi kukaa naye kuongea naye ili asiwe anaendelea kunichanganya changanya naye. Basi poa shehe. Kama vipi? Wasalimie huko na kweli.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, niambie, lakini si unajua mimi mauzi mauzi sipendi. Niambie hicho kitu kiwe cha furaha.
Ushaanza na wewe. Achana na habari za mauzi. Yaani iko kitu ninachotaka kukwambia. Nahisi hata wewe kitakufurahisha.
Mimi ha?
Yeah.
Niambie.
Mwenzio sinapata mchumba. Na huyo mchumba si mwingine, ni yule mkaka anaoishi kwa dada yule. Jana shemeji na dada ndo ameniita. Wakanielekeza yule mkaka yule. Sikaamua kufanya maisha yake hapa. Kwa anataka mwanamke wa kumuoa, yaani mwanamke wa kuanza naye maisha. Kwa wameamua wanichague mimi mwanao.
Kweli?
Kweli, kwa nini kudanganye sasa? Nishakukutania wewe.
Shaila, ni kweli mwanangu?
Abe. Kweli kabisa mama.
Aise. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu. Ila kwa maana sijui hata niseme
Huna kusema juu ya hilo kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nimeamua, nimelizia, nimelipenda jambo hilo. Yaani nimelipokea kwa mikono yangu miwili.
wewe. Ama kweli hata ukiona majibu yanachelewa Mwenyezi Mungu inaweza kawa anayafanyia kazi. Kwa maana umeongea naye yeye mwenyewe yule kijana na mmekubaliana, umekubali wewe.
Mimi nimekubali ila hatujawahi kukaa kuongea. Mimi dada na shemeji ndio alioniita kanielekeza kila kitu. Ila bado sisi wenyewe hatujakutana tukaongea tukakubaliana. Ila naamini hatopinga kwenye hilo kwa sababu mwenyewe ndo ameamua atafutiwe mchumba. Kwa hiyo naamini akimfikishia jambo hili litakuwa gumu sana kwake kwa sababu anawaamini dada na shemeji.
Ina maana yeye hajakuona na hamjakutana mkaongea hivi.
Kuonana tunaonanaga tu, lakini kukutana tukakaa tukaongea bado.
Sasa wewe kwa nini unajipamia pamia kwamba umepata mchumba?
Uwe nawe.
Je, asipokupenda?
Kwa nini sijipende? Kwani mwanao unavyoniona nina mapungufu gani eh? Hebu niangalie vizuri.
Ah, aise mwanangu, kama ni kweli tena mimi naomba Mungu yule kijana alizike na wewe, maana yule kijana kwanza inaonyesha ni mpole, japo sijajua tabia zake kiundani, lakini inaonyesha ni mtu mwema sana, anafaa kwenye familia yangu.
Kabisa.
Ila kama itakuwa kweli kafikia njiani, yule kijana akapenda awe na wewe mwanangu, naomba upunguze tabia zako, ikiwezekana acha kabisa na marafiki wa ajabu ajabu wapige marufuku, wasije wakakuharibia. Na tabia zako mwanangu ziache, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Acha Shaila.
Mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa tena sana tu.
Na mpaka kuchukua maamuzi haya mimi mwenyewe kukubali. Yaani nishaacha kwa sababu mambo mabaya nishafanya, tabia mbaya zote mimi. Ni kama kudanga nishadanga sana. Lakini hakuna nilichopata. Kwa hiyo nimeamua tu sasa hivi nianze maisha yangu mapya, nijenge family.
Sheila. Kwa maana kumbe ulikuwa unajua kabisa hizi tabia ninazofanya ni mbaya.
Si unajua mama, ujana una changamoto zake.
Ujana. Basi mwanangu, mimi nimefurahi hivyo kwamba kutambua kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwamba ni kibaya. Naomba yani iwe mwisho. Acha mambo hayo. Alafu Yani nahisi furaha. Yani siku hiyo haki ya Mungu, Mungu wangu liwezeshe ili lifikie. Yani sijui nitafurahije. Aise, Sheila. Embu kaangalie kwanza mbona.
Haya na mwenyewe nishasahau. Sie tukaunguza tukakosa chakula.
Unakujua wewe msaulifu.